Na hapo ndani aweze kumsaidia. Na Yesu anamwambia Martha ya kwamba Maria amechagua jambo lile ambalo ni nzuri sana. Amechagua jambo moja ambayo ni nzuri sana, ambayo haiwezi ikaondolewa kwake. Na labda Martha alikuwa na moyo ambao umefunguka sana wa kukaribisha Yesu katika nyumba yake, na katika ile hali ya kujitolea, katika ile hali ambayo ni ya kuwa anawajibika, labda hakuwa amefanyia imani yake kazi. Na ndiyo maana Yesu, wakati Maria amekaa pale pamoja na yeye, Yesu amesema ya kwamba Maria amechagua jambo moja ambayo ni nzuri sana, ambayo haiwezi ikaondolewa kutoka kwake. Praise the name of the Lord.
Amen.
Imani ambayo imejengeka ndani ya mioyo yetu kwa sababu ya kulisikia neno la Mungu, ni lazima tuilinde na ni lazima tuendelee kuifanyia kazi. Tunaweza kuwa sisi ni watu wazuri sana, tunafanya mambo yote ambayo ni ya kidini, ambayo yanatakikana, lakini kama imani yetu iko mbali sana, wakati changamoto zitakapokuja katika maisha yetu, hatutaweza kusimama. Wakati vita zitakuja katika maisha yetu, hatutakuwa na ujasiri wa kuongea maneno ambayo ni ya kumpinga ambaye ni mpinzani wetu. Kwa hivyo wakati Maria alipokuwa anakaa pale miguuni pa Yesu, lazima kuna maneno ambayo Yesu alikuwa anamzungumzia, maneno ambayo ni ya kujenga imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tunapoingia katika kitabu cha Yohana, tunaona ya kwamba Yesu anaendelea na huduma na analetewa ujumbe ya kwamba yule aliyekuwa rafiki yake ni mgonjwa. Na Yesu anasema ya kwamba ule ugonjwa ni wa sababu ya kumtukuza Mungu. Ninaamini ya kwamba Yesu alikuwa anaona mambo hata kabla yafanyike, na alikuwa anaona chanzo cha kila jambo. Na ninapoangalia katika maisha ya Lazaro, Biblia inasema ya kwamba hii familia ilikuwa ya familia ya Martha, Mariamu na Lazaro, ambao walikuwa ni marafiki wake Yesu. Na ukiwa rafiki wa Yesu, kuna mambo mengi sana ambayo huja kukupinga ili ya kufanye uvunje ule urafiki ama uvunje ule uhusiano. Na kwa hivyo Lazaro akawa amepatwa na ugonjwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ninaangalia ugonjwa wa Lazaro na ninauchukua kwa njia nyingine kama vita ambavyo Lazaro alikuwa anapigwa ama anapigana vita na ufalme ambao ulikuwa unataka kumnyamazisha. Haleluya.
Amen.
Kila mmoja wetu kuna mambo ambayo yanainuka kuzuilia usifike mahali ambapo Mungu alisema unaenda. Kuna vita ambavyo adui aliamua na akapanga wakati uliposema ya kwamba wewe na Yesu nyinyi ni marafiki. Ni kwa sababu shetani anajua ya kwamba yeyote ambaye yuko na urafiki na Yesu, huyo lazima atafika kwa destiny ya maisha yake.
Amen.
Kwa hivyo, kwa sababu naye Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu, ninaamini ya kwamba ufalme wa adui ukaamua kumpiga vita vya magonjwa. Haleluya.
Amen.
Na yale magonjwa yakamsukuma Lazaro, na yalipomsukuma sana, ikafika mahali akakufa. Na ndio maana wakati Yesu anapokwenda kutembea katika ile jamii, Anaambiwa na hawa dada zake Lazaro ya kwamba kama ungekuwa hapa ndugu yetu hangekufa, kama ungekuwa umekuja. Waliamini katika nguvu za uponyaji ambazo zilikuwa ndani ya Yesu, lakini bado hawakuwa wameona Yesu akiweza kufufua. Kuna jambo moja ambalo nataka niwaambie ya kwamba kazi ambayo Mungu ameianzia yeye huikamilisha, na kila mtu ambaye destiny yake ni kuu na anampenda Mungu, katika vile vita vyote ambavyo yeye huwa anapigana, Mungu huja na kumsaidia katika zile vita ili aweze kushinda vita. Kwa hivyo kuona ya kwamba Yesu hakuwa amefika katika nyumba ya kina Maria na Martha wakati ndugu yao Lazaro alikuwa mgonjwa, sio kusema ya kwamba Yesu alikuwa amefika mwisho, na sio kusema ya kwamba mambo yote ilikuwa imeisha. Kuna kusudi ambayo ilikuwa imefanya Mungu aunganishe familia ya kina Martha na Lazaro, awaunganishe na Yesu. Kuna kazi, kuna huduma ambayo ilikuwa mahala pale. Na ndio maana hata wakati Lazaro amepigwa na magonjwa na magonjwa yakadhani ya kwamba yamemweza, Yesu akaingia katika ile nyumba ili aweze kuleta mwanzo mpya kwa Lazaro, ili Lazaro aweze kwenda katika destiny ya maisha yake. Biblia inasema ya kwamba alipofika mahala pale akawauliza, mumemuweka wapi? Nao wakampeleka pale kwenye kaburi, mahali ambapo alikuwa amemuweka Lazaro alipokufa. Martha hakuwa anaona kana kwamba kuna lolote ambalo lingefanyika la kuweza kufufua Lazaro. Bwana asifiwe sana. Alasiri ya leo kanisa, nataka niwaambie jambo ya kwamba kazi ambayo Mungu ameianza ndani yako, yeye Mungu ndiye aliyo na uweza wa kuikamilisha. Mwanadamu hawezi akakamilisha kazi ambayo Mungu ameianzia ndani yako. Unaweza kuwa unapitia katika vita nyingi sana, unaweza kuwa unapitia changamoto nyingi sana katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lazaro, Mungu alikuwa amemuumba na akamfanya pamoja na jamii yao kuwa marafiki wa Yesu. Na hii inatuonyesha ya kwamba alipounganika na Yesu kuna destiny ambayo Mungu alikuwa anataka ampeleke. Kuna kazi ambayo ilikuwa mbele yake, lakini magonjwa yakafanya nini? Yakakuja mbele. Shetani akafikiria kwamba ameshinda. Haleluya! Hautapigwa na uweze kuangamizwa kufika katika kiwango ya kwamba hautatimiza kusudi la Mungu. Kama wewe ni rafiki wa Yesu, kama jinsi Lazaro alivyokuwa rafiki wa Yesu, hata kifo hakingeendelea kumshikilia, kumzuilia kufika katika destiny ya maisha yake. Na ongea kuhusu kupigana vita. Yeyote ambaye Mungu amemuita, Mungu humpigania vita vyake. Sisi sote tunakimbizana, tunakimbizwa na mambo ambayo yanataka kutuzuilia kuwa kama vile Mungu alivyokusudia tuwe. Kila siku tunakimbizwa na wakora ambao wametumwa na shetani katika ulimwengu wa rohoni. There are satanic spirits ambazo huwinda maisha yetu ili zitunyamazishe, ili tusiweze kufika mahali ambapo Mungu alisema tutaenda. Na tunaona ya kwamba Biblia yasema kuhusu mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yusufu, ya kwamba Mungu alikuwa amezungumzia Yusufu katika ndoto, Yusufu akiwa wa miaka 7. Na Yusufu alipoendelea kukua, akiwa amezungumziwa ya kwamba kuna siku atasujudiwa na familia yao ama na jamii yao, ndugu zake wakamchukia, ndugu zake wakatafuta mbinu za kumnyamazisha.
Wakatafuta vile wanaweza wakamuua, wakatafuta vile watakavyoweza hata kumuuza. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakasaidiana hata kumpeana kama slave. Lakini kuna kazi ambayo Mungu alikuwa amepanga ya kwamba hii kazi Yusufu utaifanya, lakini akawa yuko mikononi mwa jamii yao, watu wa karibu sana na Yusufu, ndugu zake hata na wazazi wake. Yusufu akawa anapigwa mapigo kutoka pande zote. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unaweza kuwa unapigwa mapigo kutoka pande zote za maisha yako, lakini niko na ujumbe katika maisha yako ya kwamba unapoendelea kumwamini Mungu, utakapokuwa kama Maria, ukae miguuni pa Yesu, uendelee kusikiliza neno na mashauri yanayotoka kwa kinywa chake Mungu, imani yako itaendelea kuwa na nguvu, na wakati watesi wa moyo wako watakapokuja kukuwinda, hawatakuwa na lolote la kukunyamazisha. Lakini Mungu ni mwingi wa neema na rehema, atatuma msaada wake katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Yusufu siku ikafika, hata akiwa amewekwa ndani ya jela. Hebu tazama uone ya kwamba alishtakiwa ya kwamba alikuwa anataka kumnajisi mke wa mfalme. Mapigo ndiyo hayo, vita ndiyo hivyo, mateso ndiyo hayo, mambo ambayo ni ya kujaribu kunyamazisha maono yake, vita vya kujaribu kumkatiza, kumkata asiweze kufika katika destiny ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Kuna mambo mengi ambayo yanatukataza ama yanatukimbiza tusifike katika destiny ya maisha yetu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini Yusufu akaweza kusimama, ni kwa sababu kuna imani ambayo Mungu alikuwa amejenga ndani ya moyo wake. Maana hata alipokuwa huko ndani ya jela kuna mtu ambaye aliweza kupata ndoto na Yusufu akampatia tafsiri dhihirisho ya kwamba imani yake bado alikuwa anaifanyia kazi. Hakuwa amezima moto wa roho ndani yake, hata kana kwamba alikuwa amepitia katika changamoto nyingi. Kwa nini watu wengi wanapopitia changamoto wanazima moto wa roho? Kwa nini watu wengi wanaona kana kwamba vile wamekosewa na marafiki zao, vile wamekosewa na watu wa familia zao, kama vile Yusufu alikuwa amekosewa, amechukiwa na wanabradha zake, wanaona ni kama Mungu amewaachilia. Hatufai kuona ya kwamba Mungu ametuachilia. Tunafaa kwenda miguuni pa Yesu kila wakati. Tunafaa kwenda katika uwepo wa Mungu ili tuweze kusikia neno ambalo litajenga imani yetu. Pale miguuni pa Yesu kuna neno ambalo ni la uzima. Pale miguuni pa Yesu kuna neno ambalo ni la uhai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Lazaro akiwa amekufa na hata akiwa amewekwa pale kwa kaburi, kazi ama huduma ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani ya moyo wake, destiny ambayo alikuwa ameitwa aweze kufika pale, hakuwa amefika mahala pale, na ndio Mungu basi hangeruhusu Lazaro aozee pale kwa kaburi. Mungu angeruhusu Lazaro asahaulike, kuwe na mission ambayo haikuwa accomplished. Praise the name of the Lord.
Amen.
In the presence of God, hakuna mission inaenda kuwa haijakamilika. Kama Mungu amekuita na Mungu amesema ya kwamba kuna possessions ambazo utamiliki. Kama Mungu amekuita na amesema kuna kiwango cha maisha atakacho kukuinua, kuna jambo ambalo atasababisha, hata kana kwamba vita itakuwa mingi. Vita inaweza kuwa mingi kwa mtu yeyote ambaye imani yake ni haba. Wengi wanaweza kukosa kusonga mbele. Wakati mmoja Yesu akawauliza wanafunzi, nitakapo Mwana wa Mungu atakaporudi kwa ulimwengu, je, atapata imani? Maana pasipokuwa na imani ndani ya Mungu, watu wengi hawezi wakasimama na kushinda vita. Lazima tuwe na imani ya kwamba huyu Mungu ambaye ametuita Yeye ndiye amefanya ahadi na maisha yetu, na yeye ndiye anataka kutufanya tufike mahali ambapo alisema tutaenda, maana kuna mahali ambapo tunaenda. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Hata vita ikuwe kali namna gani, Shadraka, Meshaki na Abednego, moto iliwekwa, iliongezewa mara 7, lakini wakasema hatuwezi tukasujudia sanamu. Praise the name of the Lord. Vita ilikuwa nyingi kwa sababu ya imani ambayo walikuwa nayo. Kama imani yako ni ya kufanya usonge mbele, kama imani yako ni ya kufanya umiliki milki nyingi, lazima adui atakuwa wazimu na wewe. Lazima adui atakufikiria vile atakunyamazisha. Lakini nashukuru Mungu alasiri ya leo ya kwamba Mungu hatawaacha wale ambao wanamwamini. Mungu hatawaacha wale ambao wanamfanya kuwa tegemeo. Mungu hatawaacha wale ambao wamemwambia Bwana, niko hapa uniongoze. Mungu hatajifanya ya kwamba haelewi. Mungu hatajifanya ya kwamba hasikii. Mungu hatajifanya ya kwamba hajui. Lazima Mungu atashughulikia uzao wake. Lazima Mungu atashughulikia mbegu yake. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Unaweza kuwa unapigwa kupitia kwa watu wa familia yenu. Unaweza kuwa unapigwa hata kupitia wale watu ambao unafanya kazi na wao. Unaweza kuwa unapigwa kwa sababu wengine wanakuonea wivu. Pale kazini umeinuliwa, pale kazini uko na cheo ama mshahara uko juu. Wengine wanakusengenya, wanapitia njia za chini chini, waone vile utaweza kuondolewa katika mpango. Lakini kama wewe unanyenyekea miguuni pa Yesu kama vile Maria alivyokuwa anakaa miguuni pa Yesu, kile ambacho kitawekwa ndani yako hakiwezi kikaondolewa. Maana hata dhoruba ikikuja, mambo makuu, mambo magumu yakija, bado utaachwa kama umesimama. Haleluya!
Amen.
Hautaweza kutingizika, hautaweza kuanguka. Oh, blessed be the name of the Lord.
Amen.
Walikuwa wanafikiria kwamba Lazaro amekufa na sasa amesahaulika. Kwa hivyo katika macho ya wanadamu, katika macho ya maadui, katika macho ya wale ambao hawakupendi, unaweza ukaonekana kana kwamba mwisho wako ndiyo furaha yao. Lakini kama Mungu hajamaliza na wewe, hata wakuzike na wakuweke kwa kaburi, hata wakupige na nguvu gani za uchawi ama za urogi ama za kila aina ya uganga, hawawezi wakakunyamazisha. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Hata watumie mbinu za namna gani, kama Mungu hajamaliza na wewe, hawataweza kutoboa katika maisha. Labda watasema ya kwamba wewe umeisha, labda watasema wewe hata hauna pesa, watasema hata labda wewe haujasoma, wakupige na mapigo mengi, waseme ya kwamba wewe hata hauna mbele ama hauna nyuma. Lakini kuna jambo moja ambalo Mungu atafanya, ni kwa sababu yeye ndiye uko na maagano na yeye. Mungu atakuja na atakuinua. Mungu atakuja na atabadilisha hadithi ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi anaongea katika kitabu cha Zaburi na anasema ya kwamba Mungu aliweza kumtoa mahali pale kwa matope ambayo ilikuwa ya utelezi, na Mungu akamweka juu ya mwamba, na Mungu akaweza kumwinua na kumfanikisha. Kuna mambo ambayo yanaweza yakawa yameletwa katika anga yako ama katika maisha yako na adui ili usiwe na jina. Lakini kama Mungu alisema utakuwa na jina, hata wakufiche wapi, lazima utainuka, lazima utachipuka, lazima utakuwa pale ambapo Mungu alikusudia utakuwa. Pale kwenye kaburi Yesu akawauliza, mumemuweka wapi? Alasiri ya leo wamekuweka wapi? Watesi wako wamekuweka wapi? Maadui wako wamekuweka wapi? Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Shida na hali ambazo zimekuwa zikikupiga, zimekupiga, zimekusukuma kwa kona gani? Niko hapa nikwambia kwamba kuna Mungu ambaye anainua. There is God who raises wale ambao wamefika mwisho, wale ambao wamewekwa kwa kaburi na wamesahaulika. Mungu wa kuwainua yuko hai.
Mungu ambaye anasababisha a new beginning. He is alive even the day of today. Watu wengi wanaweza kuwa wamepoteza imani, watu wengi wanaweza kuwa hata wanaona kana kwamba haitafanyika, but there is God ambaye hafiki mwisho. There is God ambaye hachoki. There is God ambaye anatangaza a new beginning kwa mtu ambaye amefika mwisho. Yusufu akiwa anaona kuta za jela, ikawa kumbe siku itafika na atatoka kwa jela aende kuwa the prime minister wa Misri. Ni kwa sababu lazima kusudi la Mungu lingetimia kwa huyu ambaye anamwamini. Kama wewe unamwamini Mungu, kama wewe umechagua lile ambalo ni nzuri sana, haliwezi likaondolewa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata magonjwa yakija, haliwezi likaondolewa kwako. Hata wakiunganika na watu ambao ni wa familia yenu, kama jinsi familia ya kina Yusufu walikuwa wameunganika, wakamtenga, wakamdharau, wakaona ya kwamba yeye sio wa maana. Haleluya! Kama umechagua jambo ambalo ni la maana sana, ambalo ni la kukaa miguuni pa Yesu, lile jambo haliwezi likaondolewa kwako. Hata maadui waunganike namna gani, hata watu wenye nguvu washirikiane na waunge mikutano against you, they shall not succeed kupiga kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Blessed be the name of the Lord. Alasiri ya leo, kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, we better choose the best thing. We better choose that one thing ambayo Maria alichagua. Maria alionea kwamba sitakaa tu nikiwa mtu ambaye ni kama tu wa kujipendekeza, wa kujionyeshana ya kwamba mimi ni mzuri mbele ya Yesu, nimwandalie chakula, nishughulike mambo haya na yale mengine kama Martha. Lakini akaamua kukaa pale miguuni pa Yesu. Maria akaamua kusikiliza kila neno ambalo linatoka pale kwa kinywa cha Yesu. Kumbe Maria imani yake ilikuwa inaendelea kujengeka. Kumbe Yesu akaona ya kwamba huyu amechagua jambo ambalo ni jema, ni nzuri, ambalo liwezi kaondolewa kwake. Maandiko katika kitabu cha Isaya 54 pale mstari wa 17, maandiko yanasema ya kwamba no weapon that is formed against you shall prosper, and every tongue that accuses you in judgment you will condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and their vindication is from me, declares the Lord. Hallelujah. Hivyo ndivyo Mungu anafanya na wale watu ambao wanamfanya kuwa nambari moja. Hakuna silaha ambayo inaweza kuinuliwa akinyume na maisha yao ambayo itafaulu katika kazi yake. No weapon formed against you shall prosper. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata shida ikuwe namna gani, maadui wakuja na silaha za namna gani, wakuja na wisdom ya namna gani, hakuna kile ambacho kitapangwa ambacho kitaweza kufaulu, ambacho ni cha kukunyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Waliweza kufikiria kwamba historia yote ya Lazaro imeisha kwa sababu wamemweka kwa kaburi, lakini mbele ya macho ya Mungu historia ya Lazaro ilikuwa bado inafanya nini? Inaendelea. Haleluya! Na ndio maana Yesu akaja akamfufua. Tunapoangalia katika kitabu cha Yohana mlango wake ni wa 12, napokuja kumaliza, nasema ya kwamba tu katika vita, na vile vita ambavyo tuko ndani yake, hatuko peke yetu. Mungu hatatuachilia peke yetu, lazima Mungu atatupigania, lazima tutashinda vita. Haleluya! Lazima tutashinda vita, maana hatuko peke yetu. Katika kitabu cha Yohana mlango wake ni 12, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na sikukuu ya Pasaka, naye Lazaro yule aliyekuwa amefufuliwa na Yesu alikuwa katika zile sherehe. Nao Wayahudi wengi walikuwa wamekuja katika ile sherehe, walikuwa wamekuja katika ile sikukuu, sio kwa sababu tu ya kusherehekea, lakini walikuwa wamekuja ili waweze kumuona Lazaro ambaye aliweza kufufuliwa, ili waweze kumuua.
Ni kwa sababu kupitia kwa Lazaro watu wengi walikuwa wanabadilika na wanamfuata Yesu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo vita vya Lazaro havikuisha wakati alifufuliwa, ni kwa sababu maadui wake hawakutaka afufuliwe. Kuna watu ambao walikuwa wanakuja kwa maombolezi katika ile nyumba, wanajifanya wanalia, wanajifanya wanaomboleza na kina Martha na Maria. Vile vile kuna marafiki wako ambao wanakuja kulia na wewe, wanajifanya kwamba wanakuhurumia, lakini ni maadui wa moyo wako, ni maadui wa maendeleo yako. Ni vizuri kujielewa ndugu yangu, ni vizuri kujielewa dada yangu. Kuna watu ambao wanaweza kujifanya wanakuja kusherekea ya kwamba Lazaro ndiye huyo alikuwa amekufa na sasa amefufuliwa, lakini wamekuja kumuua kwa sababu hawataki maendeleo, hawataki afike katika destiny yake. Wametumwa na shetani kunyamazisha kazi ya Mungu isifike mahali Mungu anataka iende. Kazi ya Mungu lazima isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyumba yako ni lazima isonge mbele katika vile vita ambavyo vimeinuliwa na adui. Maandiko yanasema ya kwamba there is no weapon that is formed against you shall prosper. Bwana asifiwe sana. And every tongue that accuses you in judgment you will condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and their vindication is from me, declares the Lord. Isaiah chapter number 54 verse number 17. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, usione kana kwamba Mungu amekusahau. Wewe kaa pale miguuni pa Yesu, chagua that one thing ambayo ni jambo ya faida, na Mungu ataweza kukubariki. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tuweze kusimama alasiri ya leo. We are going to tell God, tunaambia Mungu aweze kutuinua imani yetu, tunaambia Mungu aweze kutusaidia ili tuendelee kujua haki zetu katika kuyatenda matendo ambayo ni ya kiungu. Tunaambia Mungu atusaidie, ni kwa sababu we have received a call. We have received a call. The call of God iko ndani ya maisha yetu. Mwito wa Mungu uko ndani ya maisha yetu. Na kwa huu mwito ambao tumeipokea, vita ni nyingi. Adui ameinua vita ili atukataze tusiweze kusonga mbele. Discouragements are there. Tuweze kupinga the discouraging forces. Tuweze kupinga, tuweze kutumia vinywa vyetu kukataza shetani. Haleluya. Ukiambiwa hausongi mbele, unasema ya kwamba wewe unasonga mbele, ni kwa sababu sio kwa nguvu zako, lakini ni kwa jina la nani? La Yesu Kristo ambaye amekuita. Wewe ufanye chaguo, lazima ufanye declaration kwa kinywa chako, yale mambo ambayo unaona kana kwamba yameanguka, useme hapana. Wewe tabiria hiyo hali, iambie wewe hapana, wewe Lazaro hautakufa, huu ugonjwa hautakuua, wewe utaishi. Praise the name of the Lord. Declare to that situation. Hiyo hali ambayo inaonekana kana kwamba imekaa kana kwamba haitaki kuwa kama kusonga mbele, uinene. Utaweza hata ukajitabiria wewe mwenyewe. Wakati mwingine nikitembea hivyo ama nikaa nisikie kama naumwa na kichwa sana, huwa nakizungumzia, naiambia wewe hautanisumbua, uondoke kabisa, uondoke kwa haraka. Mimi sio mtu wa kuumwa na kichwa, ondoka haraka. Na nikienda nakuta kwamba hiyo maneno ishaisha kitambo. Kwa sababu gani? Wewe uko na uweza baada ya kujielewa. Maria hakukaa tu kama mwanamke wa kawaida, alijua kusudi la Yesu. Know the purpose of the master in your house. Know the purpose of the master in your life. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jua kusudi la Mwokozi Yesu katika maisha yako. Kusudi lake alasiri ya leo ni ya kufufua kila maono ambayo yanakaa kana kwamba yamezimika. Kusudi la Yesu katika maisha yako ni kukuinua uingie katika destiny ambayo ni yako. God has called you. God is taking you to another level. God is taking you somewhere. Mungu, maandiko yanasema ya kwamba atatuinua from glory to glory. Atatuinua kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine.
We should concentrate on choosing the best thing ya kukaa pale kwa Yesu ili aendelee kutuambia anataka tufanye nini, na tuwe na mawazo ambayo ni positive, tusiwe na moyo ambao umegawanyika. Napokuja kumaliza ili tuweze kuomba, Ayubu hakuwa na mawazo yaliyokuwa yamegawanyika, na Ayubu alikuwa anajielewa vizuri sana. Hata alipoletewa ripoti ya kwamba utajiri wake na mali yake yote imeisha, Ayubu hakuna mahali tunaona akitetemeka, lakini tunamuona akiwa na msimamo mmoja ya kwamba the Lord giveth, the Lord has taken back. Yahweh giveth, Yahweh taketh back. Hallelujah. Mawazo yake Ayubu ana relax kusema Mungu anapeana na yeye ndiye anafanya nini? Anachukua. Kumaanisha ya kwamba alikuwa amekaa miguuni pa Mungu na akajua yale ambayo Mungu huwa anayafanya, na akajua hata kana kwamba kuna uchungu ambao unaopitia, sio ati ya kwamba Mungu haelewi. Hata kana kwamba kuna shida zimetangazwa ama vita vimetangazwa kinyume na maisha yangu, Mungu anaelewa na Mungu atashughulika. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maandiko anasema ya kwamba when the sons of God were going before the Lord, Satan was also there. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ayubu hakuwa ameambiwa ya kwamba kuna wakati wana wa Mungu wanaendaga mbele ya Mungu. Hakuwa ameambiwa ya kwamba hata shetani anaendaga hapo. Lakini Ayubu alikuwa anajua ya kwamba kuna Mungu na kila mtu anafaa kuwa mnyenyekevu kwa Mungu na kuweka imani yake kwa huyu Mungu. Kwa hivyo hata wakati kulipokuwa na mkutano mbinguni na hata shetani akaenda pale na akapewa kazi ama akaruhusiwa kuguza chochote ambacho ni cha Ayubu, Ayubu, that was none of his business. Maana Ayubu alikuwa anafanya kile ambacho alikuwa anafanya nyakati zile zingine. Haleluya!
Amen.
Fanya kile ambacho unafanya, hata kama shetani anatumwa, anaruhusiwa kuguza vitu zako. Just do, select what is the best. Kile ambacho ni kizuri, unajua unafanyia Mwokozi. Hata adui shetani akikuja na skuli yake, we akute we bado unafanyia Mungu kazi yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema nitafanya kazi yake Mungu, nitafanya kazi ya Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kana kwamba kuna mkutano imefanyika mbinguni na shetani ameruhusiwa kuja kuguza kitu yako, wewe wachana na shetani, wachana na ile vita ambavyo shetani atatangaza. Hata akitangaza vita na watoto wako, hata akitangaza vita na mume wako, hata akitangaza vita na mifugo wako, hata akitangaza vita na maneiba. Unajua shetani anatangaza vita hata na maneiba. Maneiba wanainuka tu hivyo, wanakuinukia na hakuna kitu mumeulizana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine naangaliaga sinema za wanyama, eh? Naona vile wanyama wanawekeania mitego ili mnyama aweze kuattack mnyama yule mwingine. Ni vizuri kuwa umejipeana miguuni pa Yesu. Hata vita vinapokuja, my brother, my sister, hautaweza kuondolewa mahala pale. Danieli waliweza kutangaziwa vita na kukatangazwa hakutaombwa, lakini wakawa wanajijua. They stood in their declaration kwa sababu walikuwa wamekaa miguuni pa their master. Unajua, ukikaa miguuni pa Bwana wako utamjua vizuri na utajua kile anataka na utajua vile anavyofanya. Haleluya!
Amen.
Watu wengi wanaondoka kwa Mungu, watu wengi imani yao inapotea kwa sababu hawana wakati na their master. They don't know what their master can do. They don't know the strength and the power with their master. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They don't know their father. Lakini Danieli alikuwa amekaa na Mungu. Hata wakati alipokuwa anawekwa katika tundu la simba pale, yeye alikuwa anajua Mungu wake atafanya muujiza. Hata kama ni simba watamkula, alikuwa anajua Mungu ako responsible. Hiyo mambo yote Mungu anashughulika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shadrach, Meshach and Abednego hawakuwa na shida. Hata moto ikiongezewa mara saba, they knew their master. Hata vita itangazwa ikuwe kali namna gani, Walikuwa wamekaa miguuni pa their master and they had known him well. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata vita ikuwe kali namna gani, they knew their master well. Know your master well, you shall make it towards your destiny. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Shetani hata kuzuilia, utaenda, utaingia katika destiny yako. Hallelujah. You shall become the type of person that God wants you to be. Blessed be the name of the Lord. You shall become the king of that land which God has set before you. Mephibosheth alikuwa kiwete, na labda hata Saul, King Saul alipokuwa mfalme hangemkumbuka katika utawala, lakini nyota yake ilikuwa inaangaza. Wakati mfalme Daudi amekuwa mfalme, ndio Daudi anatumana mmoja katika nyumba ya Sauli aweze kumwonyesha favor kwa niaba ya Jonathan ambaye alikuwa rafiki yake, na wakati wa Jonathan alikuwa amekufa. Akaambiwa yule amebakia ni nani? Mephibosheth, ambaye alikuwa kiwete, ambaye alikuwa bado hajielewi ama hajioni kana kwamba ni wa maana, lakini mbele ya macho ya Mungu ilikuwa imepangwa kwamba huyu jamaa siku moja atakaa mezani na wafalme. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba wakatumwa mwendee Mephibosheth. Akauliza, sasa mimi ni mtu wa namna gani? Mbwa, mbwa, mbwa mfu. Akajilinganisha na mbwa, akajilinganisha na kile ambacho hakina usemi. Lakini ni wakati ulikuwa umefika wake wa kuingia katika mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia. Vita inaweza kuwa mingi, upigwe hata na situation zikufanye kuwa kiwete. Mephibosheth alikuwa ameingia katika mambo ambayo alikuwa anamnyanyasa hata akawa amejidharau. Vita inaweza kuwa mingi, ujione hata kama wewe ni mbwa, lakini usikubali kufika kiwango kama hiyo. Kumbuka ya kwamba there is great God who reigns forever, na yeye hazuiliwi kutimiza kusudi lake. Yeye hapingwi na nguvu zozote. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kufanya mambo yote. Yeye ndiye Mungu pekee, na kile ambacho alisema kitafanyika kwa maisha yako ni lazima kitafanyika. Praise the name of the Lord. Kama amesema you are the next millionaire, you are the next millionaire. Haijalishi ni mbinu gani itatumika. Unaweza ukasema ya kwamba bado unang'ang'ana kama dada yetu hapa, bado uko kwa masomo, bado uko shule, bado haujaanza kufanya kazi. Nani alikuambia ni lazima umalize shule na ufike kwa kazi ili ukuwe milionea? Mungu akiwa amepanga ya kwamba in the next year utakuwa milionea, that level, Mungu akiwa amepanga, Mungu hazuiliwi. Hakuna vita ambavyo vinaweza vikazuilia Mungu kufanya kile ambacho amekusudia kukifanya. Praise the name of the Lord. There is no hand of the enemy that is so strong to hinder our God from accomplishing his purpose. Katika jina la Yesu tuweze kusimama mbele za Mungu. Tumwambie Bwana ni asante kwa kutupenda. Tumwambie Bwana ni asante kwa kutuchagua.